Zawadi za washindi zitagawiwa mara tu baada ya salatu dhuhuri, na baada ya salatu dhuhuri ratiba yetu itakuwa ni kama ifuatavyo. Ukataji wa keki utafanyika baada ya salatu dhuhuri, na neno la shukrani kwa ajili ya waalika utatoka hapa kwa viongozi wa shule hii, pia na dua ya ufunguzi. Mwisho ni zoezi zima la chakula cha pamoja. Kwa hiyo zawadi za watoto wenu zitatoka baada ya salatu dhuhuri. Hivyo sasa nipende kumwomba mwalimu aweze kumkaribisha tena ndugu mgeni rasmi kwa ajili ya zoezi tunalomalizia hivi sasa kuelekea ibada ya swala. Karibu.
Ndugu wazazi, kwa kuwa muda umekwenda sana sasa hivi, ninaomba wazazi watulivu, tusikilize kwa makini. Hapa sasa hivi tutamkaribisha tena mgeni rasmi asimame azungumze. Baada ya kuzungumza achangishe harambee. Baada ya hapo atatoa tamko yeye mwenyewe nini kifanyike. Karibu mgeni rasmi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu waalikwa, kwanza nimekuwa surprised na kuona hawa watoto japo kwa uchache matokeo yao ya miaka miwili, wengine mwaka mmoja. Niwape hongera sana walimu na wazazi pia kwa kusimamia. Lakini ubora wa elimu inayotolewa inategemea na nguvu kazi iliyokuwepo ya walimu. Ina maana walimu wetu wakiwa hawana, naweza nikasema, stress yoyote kichwani kwenye utendaji wao kazi, basi hata watoto wetu wanaweza wakasoma vizuri. Vile vile uhaba wa walimu unaweza kuona, lakini tusipojitoa sisi kama wazazi, wageni waalikwa, hata na mimi hapa kuweza kusaidia ili basi awamu inayokuja tuweze kuongeza walau walimu wawili basi na vitendea kazi, ili watoto wetu waweze kutoka wakiwa na maarifa mazuri zaidi. Sasa sisi wenyewe tujiulize, kwa uchache wa walimu waliokuwepo na tumetoa wanafunzi wa namna hii, je, tukiongeza walimu, tukiongeza vitendea kazi ikiwemo madawati na kadhalika, ina maana tutatoa wanafunzi bora bora zaidi. Sasa kwa nafasi hii niliyokuwa nayo mimi kama mwakilishi wa mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga, naomba sisi kama wazazi kwa umoja wetu kama tulivyo tuweze kupitisha harambee, tupate walau kwa wingi wetu tupate angalau milioni 1 ambayo mashallah mashallah mashallah, takbir. Ndugu zangu, hii harambee tutakayoipitisha hapa, mimi ni mgeni kwenu. Sasa nyinyi ndiye mtakaye niongoza au mtakao ni tengeneza niweze kuona nachangia wapi au kiasi gani. Lakini kwanza naomba nianze na nyinyi wazazi.
Walau kwa uchache tupate milioni 1 leo hii.
Na Salama. Kwa kweli tuseme ukweli, hakuna kitu kigumu kama kukaa na watoto. Hasa sisi wamama tunajua, yaani hapa hii likizo tunawaza Januari ifike lini. Kwa hiyo kwa tuanze mwalimu anayekaa naye kuanzia Januari mpaka Disemba, kwa kweli ni mtihani. Watoto ni kazi, kumweka mtoto akakaa akaweka kitu kichwani kama ambavyo tumeona. Na wito tu kwa wazazi wenzangu, wazazi tuko nyuma sana, na hasa sisi ambao tunasomesha watoto wetu kwenye shule za dini. Tuseme ukweli, sisi ambao tunasomesha wetu kwenye shule za dini tunakuwa nyuma sana. Tunapoambiwa ada, michango, tunatumia wakati sana na tunasumbua sana walimu. Lakini tukiwapeleka watoto kwenye shule zingine, inapofunguliwa shule bila ada mtoto apokelewi. Lakini sisi kusema ukweli tunasumbua, hebu tujirekebishe. Tunakubali hali ni ngumu, lakini bila pesa kumwezesha mwalimu akafanya kile ambacho watoto wetu tunahitaji wakifanye, tunawarudisha nyuma sana. Sasa hivi sisi wote tunajua hali ya uchumi imekuwa ngumu, chakula kimepanda bei, lakini unakuta mzazi unalimbikiza miezi miwili hujatoa hela ya chakula. Huyu mtoto wako anakula nini? Tukijiuliza hicho, na sisi wenyewe tunajua tunafanya nini, tujirekebishe wapi. Kwa hiyo ni wito kweli, hali ni ngumu, sisi wenyewe tunajua hali ni ngumu, lakini tuwasapoti walimu, wanatusaidia sana, wanatusaidia kuwapa maarifa watoto wetu. Kwa hiyo tusiendelee kuwapa tena msongo wa mawazo wa kuwaza amlishe nini mtoto wetu. Kwa hiyo tujirekebishe. Ya kwangu ni hayo tu. Asalamu alaykum.
Asante sana na kushukuru mama kwa neno zuri sana kwa niaba ya wakina mama wote waliohudhuria katika mahafali hii. Allah akubariki na akujalie kila la kheri. Na sisi kama wasikilizaji tunaahidi tutayatekeleza na kuyafuata yale ambayo mmetushauri upande wa kina mama na upande wa kina baba. Hapa mgeni rasmi, naomba utuambie unaikata kwa shilingi ngapi? Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru kwa heshima mlionipa, lakini naomba niseme kwamba nitakata hii keki kwa shilingi 30,000.
Takbir! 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 Mgeni rasmi anakata kwa shilingi 80,000. Lakini kabla ya kukata, ifanyiwe manjonjo yote, iwashwe, ilipuke, alafu ndio tuikate. Namna hiyo. Tunaweza kukaa ndugu wageni rasmi. Namna hiyo keki yetu inang'ara, ng'ara keki ng'ara. Keki namna hiyo, namna hiyo. Shukran, jazakumullahu khairan.